Tuna wiki moja tu tumemaliza funga ya Ramadhan. Ndani ya Ramadhani tulikuwa vipi? Nachotaka kuzungumza leo, tulivyokuwa ndani ya Ramadhani, tusibadilike, tubakie vile vile kama tulivyokuwa. Namna tulivyokuwa ndani ya Ramadhan tusibadilike. Lakini ndugu zangu, namuomba Mwenyezi Mungu atuongoze, aniongoze mimi pamoja na kuongoza na nyinyi. Misikiti imepwaya, sivyo msikiti ulivyokuwa huwa Ramadhan. Na ukiacha huu tu, misikiti mingine imepwaya. Hawa waliokuwa wamejaa msikitini wamekwenda wapi? Je, wapo mtaani? Wapo hai? Je, kiama kimewakuta? Wameshakufa? Mbona wameondoka? Wamekwenda wapi? Hawa watu wapo hai. Nini kilichowatoa msikitini na nini kilichowajaza msikitini? Ndugu zangu, katika Sahihu al-Bukhari, Kitabu Riqaq, Mtume anasema ni'matani, neema mbili, maghbunu fihima kathirun minan nas, watu wengi wanashindwa kujua thamani yake. Kama ingelikuwa inajulikana thamani ya hizi neema mbili, watu wangelizinunua kwa bei kubwa. Neema zenyewe ni zipi? Neema ya kwanza, Mtume akasema sallallahu alaihi wasallama, asiha, afya. Neema ya pili, walfaragh, kupata muda wa kuyafanya mambo yako. Hizi ni neema mbili, kuanzia mimi shekhe mpaka na wewe mwenzangu, hatujui thamani ya hizi. Ndugu zangu, hawa watu wameondoka msikitini. Tulivyokuwa ndani ya Ramadhani tusibadilike, tubakie hivyo hivyo. Tulisoma sana Qur'an, tuliisoma Qur'an, tuiendeleze Qur'an. Tulisali sana sala za sunna, tuendelee nazo. Tulikesha usiku, tuendelee hivyo hivyo, lau kama kwa wiki mara mbili. Tulifanya sana adhkar, nyiradi, tuendelee nazo. Tulifanya istighfar, tuendelee nazo. Tulimswalia sana Mtume sallallahu alayhi wasallam, tuendelee na salatu ala nabii sallallahu alayhi wasallam mpaka Ramadhani nyingine itakapotukuta. Ndugu zangu, kwa sababu gani? Qur'ani inasema katika Surat Luqman, wama tadri nafsun bi ayi ardhin tamut, mwanadamu hajui anafia wapi na anakufa lini. Hujui utakufa lini, unaacha kusali, unaondoka msikitini, unadaiwa deni la Ramadhani hutaki kulipa, unakufa na deni la Ramadhani, unakufa na deni la sala, unakufa na deni la zaka ya mali hujatoa, unakufa na deni la hija hujaenda kuhiji, una uwezo wa kwenda kuhiji. Utamwambia nini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Alikupa afya na muda wa kuyafanya mambo yako. Ndugu zangu katika imani, tulivyokuwa ndani ya Ramadhani tubakie vile vile. Wallahi misikiti ilijaa. Tulikuwa tunaona sisi ambao tunakuwa na darasa misikitini,